Wednesday Night Live, karibu tena wakati na muda mwingine ukiwa na Patrick Nyembera tayari kabisa kukujulisha kile ambacho kinaendelea ndani ya kipindi hiki kwa wiki hii. Na kama unavyofahamu hapa unapata matukio mbalimbali yatakayokuja, yaliyopita, lakini pia fursa ya kukutana na wanamichezo tofauti. Nchini Tanzania fursa zimekuwa ni mbalimbali, lakini wapo watu au taasisi ambazo pia zinajitahidi kutumia fursa hizo ili kuweza kutunisha mfuko kwa ajili ya kusaidia katika tiba ya jambo fulani. Leo hii basi nipo na mgeni Dr. Mwanaabas Omary kutoka hospitali ya MOI hapa Muhimbili, na yeye ni mtaalamu wa radiology. Kama ufahamu vizuri, ni mtaalamu wa mionzi, lakini akiwa ameambatana na race director. Huyu ni mtaalamu wa kupima maeneo yote ambayo mbio zinatakiwa zipitie. Huyu ni Bwana Joshua Kayombo wa Joka. Kubwa ni kile ambacho taasisi ya MOI inataka kufanya hasa katika kusaidia upasuaji wa watoto wenye vichwa vikubwa. Na hapa nichukue fursa ya kukaribisha Dr. Mwanaabas, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Uko vizuri kabisa.
Niko poa.
Unajua Joshua, nikiwa na dokta namna hii naanza kupona kabla sio?
Yeah.
Unaanza kupona mapema kabisa. Naam, dokta, karibu. Unajua wewe mmekuwa mkibadilishana, watu wa MOI wamekuwa wakija tofauti tofauti, lakini baada ya kusikia kile ambacho mnataka kukifanya, Azam TV nayo imeingia na ushawishi mkubwa kutaka kufahamu nini hasa ambacho mnataka kukifanya, kwa sababu kumekuwa kuna mashindano mengi ya riadha na kila mtu akikusanya kwa ajili ya cha kwake, lakini nyinyi mmekuja na hili ambalo ni tofauti na lile lililopita.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa wakati ule ni mifupa, lakini safari hii ni watoto wenye vichwa vikubwa na
Ndio. Mgongo wazi.
mgongo wazi.
Ndio.
Labda kwanza kabla hata sijaje kwenye umo ndani, kwa nini mmeangalia kwenye hili? Nini ambacho kimewashawishi kufanya kupitia kuchanga hela au kuchangisha hela kwa ajili ya upasuaji wa hao watoto wenye matatizo haya?
Kwa sababu kimojawapo ni burden ni kubwa sana. Pale MOI kwa mfano tuna kliniki siku mbili, Jumatano na Ijumaa, ambayo tunaona watu wazima lakini pia tunaona na hawa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Kwa siku pale unaweza ukakuta watoto wanaoatendi pale ukakuta 15 au 20 au kuna muda wanazidi. Kwa kweli burden ni kubwa sana, na unakuta wagonjwa wengi, watoto wengi wanaoletwa pale, unakuta wengine wamechelewa hata kuja kupata matibabu, labda kwa sababu anakaa mbali huko. Alafu sababu nyingine kubwa sana ni uwezo. Mama utamuuliza, mbona umekuja na mtoto ana kichwa kikubwa sana, ulikuwa huoni? Anakwambia nilipewa rufaa labda mwaka mmoja uliopita, lakini kilichonishinda kufika mpaka Muhimbili ni pesa. Kwa sisi kama taasisi tulikaa chini tukatafakari, tukasema tukianzisha marathon hii tutapata watu wengi ambao watachangia, ambayo itatusaidia sisi at least kuweza kuwahudumia watoto ambao the minimum number tuliyoweka at least watoto 200.
Joka, subiri kwanza, maana yake hii kitu inahitaji utaalamu, na unapokuja kwenye swala zima la kushawishi umma ili waweze kuelewa, ni lazima waelewe hii kitu ni nini, kwa sababu hapo umezungumzia mgongo wazi, vichwa vikubwa na mgongo wazi.
No, mgongo wazi.
Sasa hebu twende kwenye vichwa vikubwa. Hii ni nini na hii inasababishwa na nini?
Okay. So kichwa kikubwa ni kuna kwenye kisayansi kuna vitu kichwani tunaita ni ventricles, yani kwa lugha ya kawaida nikisema ni njia ambazo zinapitisha maji. Kichwani kuna maji ambayo tunaita ni cerebrospinal fluid. Kwa sasa yale zile njia zina size yake, yani zinatakiwa ziwe kawaida. Maji yanatembea kawaida, yanakuwa absorbed kama kawaida. Mwingine anaenda hadi kwenye uti wa mgongo. Sasa unaweza ukakuta mtoto sasa kabla hajazaliwa, yuko tumboni, mama ni mjamzito, ameenda kufanya ultrasound, anaambiwa mtoto wako anaonekana ana kichwa kikubwa. Kwa hiyo sababu kubwa sana ni ukosefu wa madini yanaitwa folic acid. Ambayo hayo kitaalamu sana na ukiangalia literature za watu wengine anakuambia mama anatakiwa anywe hizo supplement miezi 3 kabla hajashika mimba, ili mwili wake uwe na ile madini ya kutosha, ili aweze kusaidia katika kutengeneza huo mfumo wa fahamu, hiyo central nervous system, ubongo pamoja na uti wa mgongo na mishipa ya fahamu. Kwa sasa unakuta sisi Kiafrika Afrika hatu plan. Yaani bwana nimeona mimi ni mjamzito.
Bahati mbaya.
Kwa hiyo unakuja kugundua mwezi baada ya kuwa umeshakuwa mjamzito. Na wanasema huo mfumo wa fahamu, hiyo central nervous system yenyewe ina fuse, yani inakuwa tayari kamili siku 21 baada ya mtu kupata mimba. Kwa hiyo by 21 days, yani kila kitu kinakuwa tayari. Kwa hiyo unakuta mtu amegundua 4 weeks baada ya kupata ujauzito, labda ndo ataanza atakunywa hapo, lakini inakuwa haisaidii sana. So cha muhimu inatakiwa miezi 3 kabla, au wenzetu wanavyofanya wanasema mwanamke yoyote ambaye yupo kwenye umri wa kupata mimba anatakiwa aanze kunywa folic acid, ambazo zinapatikana tu na bei yake kama sikosei sana unakuta ni shilingi 50 kwa kidonge kimoja, na hazina shida yoyote. Unakunywa tu kama unajipangia, labda unakunywa asubuhi au mchana au jioni, ni kidonge kimoja tu kwa siku. Kwa contributor kubwa sana ni hiyo ukosefu wa hayo madini ambayo yanaitwa folic acid.
Na hamna chakula ambacho labda kinaweza kikaa kina cover badala ya kunywa vidonge hivyo?
Vipo, ni vyakula vyetu vya kawaida, mboga za majani, kabichi, mchicha, mayai, njegere.
Kwa hiyo daktari, kwa namna nyingine, kwa sababu mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, ni mkazi wa mjini, na asilimia kubwa ya wanawake ambao wako katika umri huo wa kushika ujauzito au ambao ndo wanaenda huko, vyakula vyao huwa haviendi katika hicho unachoniambia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani wengi ni pizza, labda KFC na vitu kama hivyo.
Yes.
Kwa ulaji wa vyakula unaweza kuwa unachangia kwa kiasi kikubwa katika hilo.
Unachangia kwa sababu mama unahitaji kuwa na ile storage ya muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa advised kwamba miezi 3 kabla, yani kama anajiona sasa mimi nataka kupata mtoto, kwa hiyo sasa hivi nianze kunywa dawa. Au wenzetu ndio hivyo, any woman in a reproductive age anatakiwa anywe hiyo. Lakini pia kwa wenzetu wana program ambayo wanasema ni food fortification, vyakula vinawekwa hiyo supplement. Kwa labda kama anakula ugali tayari dawa zinakuwepo huko, ambayo hiyo program ilikuwa imeshaanzishwa, ambayo pioneer wetu ni Dr. Shabani. Kwa nadhani bado inaendelea, lakini nadhani itatiki tu muda si mrefu.
Kwa hiyo hivyo vina oana na mgongo pia.
Yes. So in general broad term yake wanasema ni neural tube defect na hydrocephalus. Kwa mara nyingi unakuta wagonjwa wenye hizo neural tube defects, kuna defect kwenye hiyo mfumo huo. Unaweza kukuta mwingine labda kuna mgongo wazi, unakuta ana mgongo wazi na pia ana kichwa kikubwa. Yes. Unakuta mwingine, kuna wengine tunaita kitaalamu encephaloceles, ubongo kunakuwa kuna defect kichwani, kwa ubongo unakuwa una protrude, unakuta ana hiyo pia ana na kichwa kikubwa. Lakini kuna wagonjwa wengine ambao unakuta tu ana hicho kichwa kikubwa tu, hana mgongo wazi wala hana nyingine. Kwa mara nyingi wagonjwa wenye hizo neural tube defects inakuwa associated na kichwa kikubwa.
Wow. Darasa zuri sana. Joka, naona umekaa mdomo uko wazi unasikiliza.
Lugha hizo.
Na Joka, huku nitakuwa nauliza kitaalamu zaidi kwa sababu leo natamani ningekuwa nafanya kipindi cha Dafroza ili niweze kuingia ndani deep kabisa katika hili. Lakini tunaangalia na wewe huwa ni una direct mambo mengi sana kuhusiana na riadha na watu wanakuja na maeneo tofauti tofauti ambao wanataka kucontribute, tunafahamu. Lakini hili wewe unalionaje, na hasa walivyokufuata MOI kukwambia kwamba wana jambo ambalo wanataka kulifanya kucontribute kwa ajili ya upasuaji wa hawa watoto ambao wana matatizo haya?
Kwa kweli kwa sababu nakumbuka mwaka jana pia nilikuwa nao pamoja, tulifanya kazi na walipokuja kwa mara ya pili kweli nilipokea vizuri, na kwa sababu tofauti na mwaka jana, mwaka huu imekuja mapema zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema ni idea nzuri, kwa sababu kama alivyosema dokta, matibabu ni bei. Kwa hiyo kwanza kusema familia zetu za kimaskini, tafute chakula hapo hapo, tafute matibabu kwa ajili ya mtoto wake, ni changamoto. Kwa hiyo kukiwa na kitu kama hiki au jamii au taasisi kama hii za kiserikali ambazo zinafanya uamuzi wa kuweza kukusanya pesa kwa ajili ya kuweza kusaidia watoto 200, sio wachache, ni wengi sana, japo tu dokta hajatuambia labda hizo kliniki shingapi, vitu kama ni gharama.
Maeneo. Yeah.
Kwa hiyo mimi kweli nilipokea katika njia nzuri, na Itapokea watu wengi ambao pia tutawaona wengine ambao wataweza kukimbia ambao kweli watakuwa na hilo tatizo.
Well, mimi kwangu hapa mpaka nimeshikwa kwanza na ule wingi wangu wa maswali kama unapungua pungua, kwa sababu ni kitu ambacho nakiona ni kikubwa sana, na nafahamu kwamba mtazamaji wa Wednesday Night Live utakuwa unafaidika na hili. Basi tunaenda katika break fupi, tutarejea hapa tuendelee kumsikiza Dr. Mwanaabas Omary pamoja na Bwana Joshua wakati tunaendelea na maandalizi ya MOI Marathon. Naam, Wednesday Night Live bado inaendelea ndani ya Azam TV. Bila shaka sasa wengi labda kidogo mtakuwa mnasema Patrick leo hii amekuwa daktari. Hapana. Hii ni MOI Marathon, na kama unavyofahamu taasisi hii muhimu kabisa hasa kwa afya za Watanzania yenyewe imekuja na imekuwa mbunifu kuweza kutengeneza au kutafuta pesa kwa namna nyingine kwa ajili ya kusaidia Watanzania, hususan hawa watoto ambao safari hii MOI Marathon inawaangalia. Hawa ni watoto wenye vichwa vikubwa na pia matatizo ya, wanasema ni mgongo wazi.
Mgongo wazi,
Na unajua unavyotamka haya inabidi utamke vile inavyotakiwa, kwa sababu zamani mimi dokta nilikuwa hii ya vichwa watu wengi walikuwa wanasema ni vichwa maji, lakini kwa Kiswahili sahihi vichwa maji si neno sahihi kabisa.
kichwa maji. Si sahihi.
Yeah.
Si sahihi.
Nirudi hapo sasa kwa sababu taasisi hii naona kama ni kitu cha pili. Miaka takriban mitatu minne iliyopita GSM Foundation walifanya kitu kama hiki, wakizunguka nchi nzima kutafuta watoto na sijui ni msaada wa wapi, lakini waliweza kwa kiasi fulani kufanya hizo operation.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kwa mfano hii ya GSM ilifanikiwa vipi, na unadhani kwamba nyinyi kwa nini mmeona kwamba kuna step inabidi iendelee kuliko pale ambapo ile ilisimama?
Well, ya GSM ilikuwa inatoka team kwa specialist na madaktari wa kawaida na manesi. Tulizunguka kanda zote Tanzania. Kwa ambao tulikuwa tukifika kule tunafikia labda hospitali za mkoa, let's say imeenda, mimi nilienda Lindi na Mtwara, tukafikia ile hospitali ya mkoa. Kwa mkifika pale wanakuwa tayari walishapewa taarifa. Kwa hiyo wamama wale wanakuja pale hospitali, tunawaona kwanza kama clinic tunafanya, halafu baada ya pale tunaweka sasa ambao wanatakiwa kufanyia operation, tunawafanyia kule kule. And then baada ya hapo mtoto akiendelea vizuri tutamdischarge. Ila kama wale ambao unakuta labda amepata complications anahitaji kuja Dar es Salaam, sasa inabidi wanatoa referral anakuja. Kikawaida kama mtoto anaenda tu mwenyewe, labda mama ameona mtoto amezaliwa, kuna wengine wale wanazaliwa, anazaliwa vizuri lakini after some time wanapata maambukizi, kichwa kinaanza kukua, akimpeleka hospitali. Kwa pale watakachofanya watampa rufaa. Wakishampa rufaa wanamwambia aje MOI. Sasa hapo ndo unakuwa utata. Nakumbuka wakati tukiwa Mtwara kama sio Lindi, nilimwona mama mmoja, mtoto wake alikuwa na kama mwaka mmoja na nusu, alikuwa na kichwa kikubwa sana. Nikamuuliza mama ilikuwaje? Akasema daktari, nilipewa rufaa tangu mtoto ana miezi 3, lakini sikuweza kuja kwa sababu sikuwa na yani sina uwezo wa kufika, na najua nikifika MOI matibabu ni ya kulipia. Kwa hiyo nikashindwa. Kwa hiyo nilivyosikia mnakuja huku ndo nikaamua kuja. Kwa hivyo kuja tukamwasesi, tukamfanyia operation. Kwa hiyo ilifanikiwa kwa sababu ilikuwa ni kama mwaka mzima.
Ndio.
Kwa kweli ilifanikiwa kwa kiasi chake, alijitahidi na ilifanikiwa. Kwa nadhani sasa it's high time kuendelea pale alipoishia GSM, kuendelea mbele, kuendelea kuwasaidia. Yaani kama atatokea mtu atakuwa anasaidia madaktari wakawa wanaendelea kwenda kule, itasaidia hata kupunguza burden ile haso ya kusafiri kuja huku. Although sasa hivi KCMC wanafanya, Mbeya rufaa pale wanafanya, na Dodoma pia wanafanya, lakini bado wagonjwa burden bado ipo kubwa MOI.
Naelewa kwamba mmiliki Ghalib Said Mohamed amekuwa ni mtu ambaye anatoa na kwa kiasi kikubwa, na nasema kwamba hii ni contribution ambayo MOI inataka ili kuweza kufanyia operation.
Ndio. Ndio.
Tumeangalia hapa hesabu tu ambayo umeipigia mahesabu ya watu wa kliniki 200 na hapa ni Dar es Salaam, hatujaenda sehemu nyingine.
Ndio.
Labda pia katika hao wadhamini au watu ambao wengine mmeangalia, yeye mwenyewe amekwisha kuonana naye au umekwisha kuangalia jinsi gani kuweza kuonana naye kumwambia kuhusiana na kile ambacho kimeishia na yeye kuweza kuweka hapo kwa ajili ya kuendelea pale ambapo aliishia.
Nadhani Kama wakurugenzi na madaktari wakubwa kama kina Dr. Shabani, nadhani bado wanaendelea kusoti naye kuona jinsi gani tena anaweza kuendelea kusaidia.
Yeah. Joka, takutenga sana leo. Nafika bungo ya mwisho huko ndo utaanza kuniambia habari za njia, kwa sababu tumeweza kuangalia haya.
Sawa sawa.
Wewe nishakuuliza hapa mwanzoni, umefanya haya hizi riadha katika maeneo tofauti, na wengi wamekuwa wakija wakiwa na research zao za kitu fulani katika eneo fulani, lakini utofauti naouona hapa ni kwamba ni kitu ambacho kilifanyiwa research ya muda mrefu na kina tatizo lake linaonekana Tanzania nzima. Labda kuna utofauti gani ambao unauona MOI walichokuja nacho na wengine ambao wamekuwa wakija nacho katika ili swala la kutafuta contribution kwa ajili ya jambo fulani?
Naweza nikasema MOI ni kitu ambacho kinamlenga kila mtu, na hata tukipata mfano wa mwaka jana pia, ile swala lao pia lilikuwa linamlenga kila mtu, sijui kutafuta screw zile za kunyosha kibiongo. Yaani ni vitu ambavyo kiukweli hata tukitoka hapa nje, ukitoka hapo ukaenda sehemu fulani, huwezi ukashindwa kukutana na mtu mwenye tatizo kama hilo. Kwa hiyo kwa hii issue ya MOI naweza nikasema ni issue moja ambayo ni sensitive sana, kwa sababu kama unaambiwa kwenye kliniki tu watu wanakuja kwa siku watu 15, 20, na hiyo tu ni siku mbili kwa wiki. Kwa hiyo maanake ingekuwa ni kila siku ungeweza kujikuta kwa mwezi una watu 200 au 300 ambao wanafika.
Na hapo ondoa wale ambao hawana uwezo wa kufika.
Yes, ambao hawana uwezo wa kufika. Kwa hiyo ni jambo zuri, na kingine ambacho nimefurahia kwa dokta alichokisema, kumbe pia hata kuna baadhi ya mikoa ambayo pia wanafanya hicho kitu. Kwa hiyo tumeanza Dar es Salaam, tusishangae kuja kuona next time kuna hospitali ya Mbeya, kuna hospitali Moshi pale, kwenda zikafanyika MOI Marathon ikafanyika Moshi au ikafanyika sehemu fulani, kuendelea kuweza kutengeneza hii kitu, kwa sababu watu wengi wanahisi kwamba hivi vitu labda ni vya upigaji au nini, kwa hiyo ndio maana wako nyuma nyuma. Lakini kwa hili swala kiukweli, taasisi yetu ya MOI tunaijua, tunaitambua kimataifa, inafanya kazi kubwa sana, tuunge mkono, kwa sababu wewe, mimi, huwezi jua kesho na kesho kutwa mtoto wako atazaliwa atakuwaje.
Exactly.
Kwa hiyo mimi ni jambo ambalo limekuwa na tofauti sana na limenigusa kwa sababu mimi mwenyewe naenda kutafuta mtoto, si ndio?
Yeah. Tafuta yeah.
Kwa hiyo sijui nini ambacho kinaenda kutokea. Kwa hiyo na kama alivyosema Dokta, ulaji vyakula vyetu wakina chips wakina nini, kwa hiyo inabidi tuanze therapy sasa ya mboga za majani.
Yeah. Na katika hili sasa umeweza kuzungumzia na Joka, shukrani sana kwa kunikumbusha kwamba mambo ya vyakula yanachangia sana katika hii, na nafahamu wakurugenzi kama ulivyosema kina Dr. Shabani wana mambo ambayo unasema, ukisema taasisi ya MOI ina vitu vingi vingi, kwa maana naweza hili ni moja kati ya tatizo ambalo lipo kwa Watanzania hasa watoto, lakini najua kuna matatizo mengi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa katika hili mmejaribu kukabiliana nalo vipi pia katika kuelimisha kabla, yani kwa hawa wazazi wapya ambao bado hawajaingia katika hiyo, mnatumia mbinu gani mbadala kuweza kuelimisha?
Kwa wazazi ambao bado hawajapata watoto, elimu inahitajika sana sana sana, kwa sababu mama mwingine anapata ujauzito lakini mwingine haendi kliniki.
Ndio.
Ataenda kliniki akikaribia labda kujifungua. Nishawahi kukutana na mama ana mimba ya miezi 8, I think 7 au 8. Nikamuuliza, umeshawahi kufanya picha ya mtoto ultrasound kabla? Akasema hapana, hii ndo mara yangu ya kwanza. Ushawahi kufanya kliniki? Hapana, hii ndio, yani aliletwa rufaa Mloganzila. Alikuwa na shida. Kwa elimu inayotakiwa ni kwanza mabinti wote ambao wapo kwenye umri ambao wanaweza kupata mimba waanze kunywa folic acid. Haina hata sio gharama kabisa, kwa sababu ni vidonge 30 tu kwa mwezi, na au mwingine unaweza ukala leo kesho ukaruka hivyo, kwa sababu tu ni supplements. Alafu once mtu akiconceive anatakiwa aanze kliniki, na siku hizi guidelines zinasema mtu hata wiki 9, wiki 10, mwingine 14 unaweza ukaanza kliniki ili uweze kuscreen mapema. Uzuri kabla mtoto hajazaliwa unaweza ukaona kabisa kwamba huyu mtoto ana kichwa kikubwa, na mama akaambiwa, akajua, akajiandaa. Hili tatizo ni kubwa, sio kwetu tu Tanzania au Afrika, ni worldwide, kwa sababu kuna articles fulani nimeona wame review, wanasema kwa mwaka worldwide watoto karibia 383,000 wanazaliwa na vichwa vikubwa, na burden kubwa ipo Africa na South America.
Third world.
Yes. Ingawa South America sio, lakini pia na Southeast Asia.
Yeah, wao wako juu kidogo. Ndio.
Ndio burden ipo kubwa sana.
Hizo operation zake gharama yake ikoje?
Operation mpaka mtoto, tuseme tangu mtoto analazwa mpaka labda discharge ni approximately milioni 1.
Wow. Na inachukua muda gani? Yaani kufanyiwa operation, kulazwa na kuwa discharge. Yaani hapo katika asilimia inaweza ikachukua kwa
Maximum mtoto anaweza akakaa wodini 5 to 7 days then akawa discharged.
okay. Na anatakiwa kurudi clinic kwa muda gani?
Yes, after 2 weeks mara nyingi tunapenda tuwaone, tuone anavyoendelea. Aje pia tuone kidonda kinaendeleaje ili atolewe nyuzi, kwa sababu operation tunazofanya pale ni za aina mbili. Kuna moja ni ya kuweka mpira ambao unasaidia diversion ya maji kutoka kichwani, yanakuja yanapita tumboni, then yanakuwa absorbed, mengine yanatoka kwenye mkojo. Na nyingine ni ya kutumia kamera hizi endoscopic, kitaalamu ni endoscopic surgeries, ambazo unaweka tu kitundu kidogo kichwani, unaingiza ile kamera, unaenda kule kuna sehemu unatoboa, unasaidia sasa maji yana flow vizuri.
Yeah.
So ile shunt, VP shunt ambayo kiurefu ni ventriculoperitoneal shunt, ambayo pati moja inakaa kichwani and then pati nyingine inakuja inaingia tumboni, lakini huwezi utaona tu kama mpira. So kile kifaa bei ya mwisho nilisikia ilikuwa ni 350,000. Kifaa tu kile.
Kifaa
Yes, 350,000.
kiko cha mpira hicho.
Yes. Lakini mtoto akishafanyiwa operation kuna dawa. Kwanza kule theater kuna dawa za usingizi. Kuna akitoka pale kuna antibiotics za kupewa kusaidia kupunguza rate ya maambukizi. Kwa zote hizo ni gharama. Kuna kutumia kitanda cha udini, hivyo. Kuna dressing. So wamama wengi wanakuja pale hawana uwezo. Nakwambia dokta, hata hapa hela ya kula sina. So unaanza kumhurumia huruma mama, na wababa mara nyingi mnakimbiaga. Ukishaona mtoto tu ana kichwa kikubwa, baba anakula kona, anasema sisi kwetu hamna hili tatizo kabisa, hii itakuwa wewe hapo kwenu. Lakini kumbe mtoto mama alikosa madini au alipata maambukizi baada ya kuzaliwa.
Wajoka hatuwezi tukabisha kwa sababu daktari ni yeye. Angekuwa daktari wa kiume angetuambia vingine.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini hatuwezi tukabisha katika hilo kwa sababu studies zinaonyesha kwamba wengi wanakimbia majukumu.
Yeah.
Nini madhara sasa? Mtoto anakuwa katika condition gani? Kwa before wakati huo yuko hivyo na baada ya hiyo surgery nini kinakuwa kimebadilika katika huyo mtoto?
So kuna wale ambao anawahi labda wamezaliwa, kwa mfano especially wale wanaozaliwa Muhimbili, wakiona tu mtoto amezaliwa na kichwa kikubwa, tunaitwa MOI, tunaenda tunamuona, tunamuassess, surgery inafanyika mapema. Unakuta wale wanafea vizuri. I remember a week wiki iliyopita nilimuona mtoto ambaye nilimuattend 2018, tulimwekea shunt, she's 6 years, yuko shule. Yaani yuko vizuri kabisa.
You see.
Ehe. Kwa intervention ikifanyika mapema, yani tukigundua hili tatizo mapema, tuka intervene mapema, watoto wanafea vizuri tu.
Na mapema hiyo ni ipi sasa, katika miezi au katika muda?
Yani let's say kwa sababu tatizo kama ile ni la kuzaliwa nalo, sio la kupata maambukizi, maana yake tutalidetect wakati mama ni mjamzito. Kwa mama ataambiwa, bwana, mtoto wako ukizaa, ukijifungua, mtoto ana tatizo la kichwa kikubwa, lakini matibabu yapo. So mtoto tu immediately amezaliwa, akiletwa MOI, tunamuona, immediately anapangwa for surgery, anaendelea vizuri. Unakuta tu anakuwa kama mtoto mwingine. Yaani mtoto mwenye kichwa kikubwa sio kwamba ana tofauti na watoto wengine, lakini inabidi tumsaidie tu kwa sababu njia zake za kupeleka maji zina shida, inabidi tumsaidie ili aweze kuwa vizuri na watoto wengine. Kwa hiyo unakuta akifanyiwa mapema, labda let's say mtoto amezaliwa leo, ameonwa na madaktari kule wodini, ana kichwa kikubwa, mama kawa discharged kule, immediately amekuja MOI, tunafanya surgery mapema, anaendelea vizuri tu. Nilishawahi kukutana na mwandishi wa habari, unfortunately yule dada alifariki.
Yeah.
She was 33 years, ana shunt tangu amezaliwa. Alikuwa anaitwa Margaret.
Ndio, yeah.
Kwa hiyo ni watoto ambao wanakuwa kama watoto wengine. Yaani kuwa na kichwa kikubwa haikumzuii mtoto kuwa kama watoto wengine. Lakini sasa shida inakuja kukiwa na delay.
Ndio hapo labda mama aligundulika mtoto ana kichwa kikubwa, labda yuko mkoani ameshindwa kuja, au labda akaja, saa nyingine uwaga wanakimbia hospitali labda akiambiwa gharama. Kwa hiyo ndio maana taasisi ikachukua initiative sasa kwa kutumia watu wa social hawa, inabidi taasisi sasa inajitolea kuwalipia matibabu. Kwa hiyo inabidi vifaa vile vinanunuliwa na kuna watu wana donate wanaleta, tunawafanyia operation. Kwa mtoto akichelewa kupata matibabu unakuta tayari yani anapata kama mtindio wa ubongo sasa. Kwa hiyo hata yani huyu sasa hawezi kuwa kama, yani hata shule haitakuwa sawa kama mtoto mwingine, atachelewa vitu vingi.
Anakuwa slow.
Anaweza ndio akaanza kupiki kidogo, lakini haitakuwa kama mtoto ambaye umewahi matibabu. Lakini kama matibabu yatapatikana mapema sana, wanafea vizuri, yani wanakuwa kama watoto wengine tu.
Wow, huyo ni Dr. Mwanaabas. Yeye mwenyewe anapozungumza hata mtoto akiwa anamwangalia anapona kabisa. Na nikwambie tu kwamba hii ni build up ya kuelekea katika MOI Marathon na tunakwenda katika break. Tutakaporudi nitakwambia ni jinsi gani unaweza ukacontribute, jinsi gani unaweza ukashiriki katika kuchangia haya ambayo MOI wanataka kuyafanya kwa watoto wao, lakini pia shughuli nzima ya marathon hiyo itakuwa lini na namna gani itakuwa inafanyika. Naam, tumerejea ndani ya Wednesday Night Live na nipo hapa na Dr. Mwanaabas Omary kutoka MOI, lakini pia ninaye Race Director Bwana Joshua Kayombo, tukiwa tunazungumzia maandalizi ya MOI Marathon. Joshua, nirejee kwako.
Naam.
MOI Marathon ndio kama hivyo, tumeelezwa lengo lake ni kitu gani, lakini mwaka huu kuna tofauti na ulisema kwamba imekuja mapema. Mapema kwa maana gani? Kwa yani ukitaka kutuwekea wazi, umesema imekuja mapema na itakuwa vizuri sana kuweza kufanya maandalizi.
Tunaposema imekuja mapema ni kwamba kwanza hivi vitu vinahitaji maandalizi, na maandalizi yake ndo kama hivyo, kutafuta sponsors, kutafuta watu mbalimbali ambao wataweza kujisajili, kwa sababu ukisema umetaja wiki moja kabla au mwezi mmoja kabla, kidogo kuna changamoto. Labda una namba 1000 unajikuta umepata namba 500 tu kwa sababu ya kuchelewa kuweza kufanya maandalizi. Lakini sasa hivi tunasema kwamba imekuja mapema kwa sababu tuna muda kutosha kwa kuweza kujiandaa na kuweza kufanya maandalizi na kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo maana yangu ni hiyo kwamba at least kuna muda wa watu kuweza kujisajili, kuweza kutafuta sponsors, kuweza kutafuta watu, hata wazazi ambao wako mbali, ambao wana watoto wa namna hiyo, wanaweza tu hiyo siku wakaja na watoto wao hata kama hawatakimbia, lakini ikawa ni njia mbadala ya kuweza kusaidia ile siku ya tukio, kwa sababu kuna watu wengine wanaona ni kama miujiza tu, kichwa kikubwa ndio nini, mgongo wazi ndio nini. Kama ilivyotokea mwaka jana, tuliona watu ambao wana matatizo ya namna hiyo ni watu wa namna gani. Kwa hiyo pia itasaidia kwa sababu kama hivi Azam tuko nao Tanzania nzima inasikia. Kwa hiyo Dar es Salaam tarehe ngapi kutakuwa na kitu gani? Tutakuja na sisi kwa ajili ya kuweza ku contribute na wao, kwa sababu tatizo sio pesa. Yaani 35,000 ya kila Mtanzania ukiweka kupata hiyo milioni 1 ni chaptu ili watu waweze kufanya. Kwa hiyo ndio maana nimesema ni imefanyika kwa wakati mzuri, kwa sababu kidogo kuna muda wa kuweza kujiandaa na kwa Watanzania wengine hata watu wengine kuweza kufika na kuweza kushiriki kwa pamoja.
Safari mmepanga tarehe ngapi na labda zitaanzia wapi?
Ni tarehe 26 mwezi wa 6.
21 mwezi wa 6.
Itaanzia kwenye viwanja vya Muhas pale chuo.
Okay.
Ndio pale itaanzia.
Okay. Sasa unajua kabla sijaenda mbali, najua watazamaji wapo wanaangalia na labda tumezungumza mambo kadhaa, lakini kabla hatujafika huko technically ambapo ni kwa Joka, mtu anayetaka labda kuchangia au kushiriki anafanya nini?
Ndio.
Anatuma wapi?
Okay, tuna Selcom number na pia kuna account ya NMB.
Kwa Selcom?
Kwa Selcom namba yetu ni 60567880. Na kwa account number ambayo ni ya NMB, jina lake ni Muhimbili Orthopedic Institute.
Ndio. Eh?
Muhimbili Orthopedic Institute, NMB account number 20901100007.
Unajua mimi ulimi unanigeuka. Yaani hii unaiona ortho
Orthopedic.
ni Kigiriki au Kijerumani?
Hicho ni Kiingereza.
Unajua unaweza ukalinani vizuri. Maana mimi hata ile psychology inavyoandikwa nashangaa kuna P sijui, yani sasa PY sijui kitu gani.
PY.
PSY. PSY.
Biology ngumu. Na nadhani kwamba mmeweza kuziona hizo namba ambazo unaweza ukacontribute, lakini na contribution kama unavyoona NMB account hilo la chini sitalisoma, ndio hiyo ambayo unaiona katika screen yako 20 90 11 00 007. Hilo la mwisho mtalimalizia wenyewe. Lakini kwa upande wa Selcom umezungumza ni namba ambayo ni 06567880, si ndio?
Ni 60. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hizi namba ni za contribution.
Yes.
Mmeweka limitation au kuna kiwango chochote unaweza ukaweka?
Kiwango kilichowekwa ni 35,000, lakini kama mtu anaweza kulipa 100,000, why not?
Aha. Kwa hiyo hii nikituma nimeingia moja kwa moja katika mashindano. Lakini kama nataka nitume contribution tu, mimi si shiriki, yani nimeguswa, labda nina 100,000 yangu kwa kutaka tu kucontribute kwa ajili ya watoto, same number.
Yes. Unatuma same number. Yes.
Sawa sawa. Haya Bwana Joka, sasa turejee hapa sasa, tunaenda kwenye maeneo mawili hapa tofauti.
Naam.
Tumesikia jinsi ya kutuma na kila kitu, lakini sasa nikuulize, safari hii hizi race, maana nimeona zinaanzia pale kwenye viwanja vya chuo, mmezipanga zitakuwa zinazungukia wapi?
Yeah. Kama kawaida kutakuwa na mbio za aina tatu. Kutakuwa na kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21 ambazo zote zitaanzia pale pale ule uwanja wa Muhas pale ndani na zitamalizikia pale pale. Lakini tukianza na kilomita 5, watakapotoka pale Muhas watakuja kwenye ile roundabout, ile barabara inaitwa Maliki.
Malik Road.
Kutoka Maliki wataenda kwenda kwenye junction ya barabara ya UN. Kwa hiyo watapandisha juu mpaka barabara ya Morogoro. Kama Morogoro
Okay. Wanarudi kama wanaenda fire.
yes, Morogoro kama wanaenda fire watashukia ile barabara ambayo inaenda kutokezea hospitali ya Regents, ile barabara inaitwa Alikani.
Ndio. Alikani.
Toka Alikani utasogea pale mbele kuna barabara inaitwa Magore, wataingia kushoto ambayo ni nyuma ya Diamond Jubilee.
Magore. Karibu na makao makuu ya jeshi.
Karibu na makao makuu ya jeshi.
Ndio.
Then watakuja kutana tena barabara ya Mariki kurudi Muhas.
Yeah. Muhimbili.
Hiyo ni kilomita 5.
Ndio.
Kilomita 10 wanaanza vile vile Muhimbili, wataingia barabara ya Maliki, wataingia UN, watakuja Morogoro, watashuka Alikani, lakini wao watasogea mpaka kwenye yale mataa ya kwenda kutokezea, no, kwenda kutokezea Aga Khan.
Joshua Nkomo, Aga Khan. Joshua Nkomo pale.
Yes, Joshua Nkomo pale. Kwenda kutokezea mataa ya Aga Khan, tutapita kwenye daraja letu pendwa la Tanzanite. Tutavuka tukishamaliza daraja Tanzanite, tukishamaliza tukifika zile taa za Kenyatta pale, tunaingia kushoto, tutakuja na barabara inaitwa Lincoln.
Ndio. Ndio.
Ipo katikati pale inakuja kutokezea hapa Salenda.
Surrender.
Salenda utavuka, ukivuka daraja ya Salenda utaingia kulia kwenye barabara ya Umoja wa Mataifa, then utakuja kutokezea pale ile barabara ya Malik, then unarudi.
Malik.
Kilomita 21 nayo hivyo hivyo wataenda mpaka daraja ya Salenda, wakiishia pale, wakati 10 wanakunja kushoto, watu wa 21 wanapita ile barabara ya Coco Beach Torre Drive.
Yeah.
Tanyosha Torre Drive watafika mpaka Slipway.
Ndio.
No, so sorry.
Secret.
Seacliff.
Ndio.
Seacliff watakuja mpaka Masaki mwisho. Masaki mwisho watarudi na ile barabara ya Haile Selassie. Kwa watakuja Haile Selassie mpaka watakapofika pale St. Peter. St. Peter wanaingia kushoto Al Hassan Mwinyi. Hassan Mwinyi Salenda. Salenda wakimaliza pale wanaingia kulia UN, UN Malik, Malik wanakuja kumaliza. Kwa hiyo itakuwa ni kilomita zote 5, 10 na 21. Na humo ndani kutakuwa na kila baada ya kilomita 2.5 kutakuwa na water points ambazo humo kutakuwa na maji, kutakuwa na soda, kutakuwa na glucose kwa sababu ni vitu ambavyo wakimbiaji wanavihitaji. Pia kutakuwa na swala la usalama kwa sababu ndio kitu cha msingi kwanza kwa mkimbiaji pia.
Kwa hiyo kutakuwa na security, kutakuwa na askari polisi, wote tutaweza kushirikiana nao katika kuhakikisha mambo yanaenda sawa.
Na hii imepanga kuanza muda gani?
Muda wetu wa kuanza na hali zetu za Dar es Salaam hizi tutaanza saa 12 kamili, ambayo hiyo ni kilomita 21, alafu 12 na robo kilomita 10 na 12 na nusu kilomita 5.
Ndio.
Kwa hiyo zitakuwa hivyo.
Safi sana. Ni njia ambayo inaonekana imeshibika. Kwa hiyo hii safari hii hamna baiskeli wala nini, ni watu ambao wanakimbia tu moja.
Hapana, safari hii hakutakuwa na baiskeli, ni watu tu ambao wanakimbia kwa miguu.
Yeah.
Yeah.
Safi. Kwenye mambo ya vituo kuwepo kwa huduma ya kwanza hiyo wala sina swali, kwa sababu najua ndio kipele chenyewe na mkunaji wake ni mwenyewe MOI. Kwa hiyo hiyo itakuwa imekaa vizuri. Na mpaka sasa labda Dokta, mmekwisha kupropose nani ambaye atakuwa mgeni wa heshima katika nani hiyo, au bado mnaenda nalo?
Hiyo bado, yes.
Yeah. Bado linasogea.
Bado linasogea.
Make mgeni wa heshima najua lazima akimbie na mimi hizo kilomita 21. Mimi siendagi ndogo. 21 zinakuwa kubwa. Au Joka utaenda ngapi?
Nitakuwepo ujue.
Mimi na kazi ambayo nitakuwa nazo pale, mimi nitakuwa nawasindikiza tu kuangalia angalia.
Ndio zinazokukuta hizo. Unaandaa nyingi lakini ukimbii. Naam, mtazamaji, bado tunaangalia au tupo na Dr. Mwanaabas Omary kutoka MOI akiwa pamoja na race director Bwana Joka au ukitaka kumuita Joshua Kayombo. Wao tupo nao hapa kwa ajili ya kuzungumzia MOI Marathon. Kwa sasa basi tunaenda mapumziko, lakini mwishoni tutakuja kumalizia yale ambayo ni hitimisho kwa siku hii. Naam, tumerejea na hii ni nguo ya mwisho kabisa Wednesday Night Live leo hii tukiwa tunaangazia MOI Marathon ambayo itafanyika jijini Dar es Salaam pale katika viwanja vya MOI Muhimbili, na huu ni mwezi wa 7, na mpaka hivi sasa nimekwambia niko na wageni Dr. Mwanaabas Omary, lakini pia ninaye hapa Bwana Joshua Kayombo ambaye ni race director. Tumegusia katika maeneo kadhaa kadhaa na nasema kwamba miezi bado, lakini miezi bado, lakini pia ni miezi michache kwa maandalizi haya.
Ndio.
Joka, kwa kawaida unajua sisi tunaokimbia tuna vitu vyetu tunavyovipenda.
Naam.
Achana tuna ile fulani ambayo inakuwa kumbukumbu, tunapenda medali. Yaani hata nikitembea, yani nikirudi mimi napenda medali.
Waweza kuitundika.
Kuitundika. Yeah, katika maandalizi hayo, kwa sababu najua wengi kivutio chao kikubwa, kwa mimi ninavyowajua racers wengi wanapenda sana medali.
Ndio.
Labda maandalizi hayo pamoja na wenyeji wako yamefikia wapi?
Jambo zuri au jambo ambalo ningependa sasa kuwatambulisha na watu wengine ambao huwa hawajui ni kwamba medali zote huwa tunaagiza nje. Sawa, yani hakuna kitu ambacho, kwa nini nimesema tuna muda mzuri, kwa sababu sio kitu labda utaenda Kariakoo au Posta utakipata. Medali, sijui t-shirt, vyote tunaagiza nje. Lakini uzuri ni kwamba vitu vyote tayari viko manufactured huko, na kwa muda ambao tunao, manake hata kabla wiki mbili au wiki tatu kabla ya mbio yetu kufika, vitu vyote vitakuwa vimefika na kuanza kugawiwa. Kwa hiyo tutakuwa na medali, tutakuwepo na t-shirt, tutakuwa na wristband pia kwa ajili ya watu kuweza kuvipata. Kwa hiyo kwa hilo tutakuwa navyo mapema zaidi na kuwapa watu mapema ili kupunguza yale masuala ya siku ya mbio iwe ni siku ya mbio, sio siku tena mara sijui nimesahau pini, mara sijui wristband nani, bib namba yangu iko wapi. Hapana, hiyo siku itakuwa rasmi kwa ajili ya mbio. Kwa hiyo wiki mbili au tatu kabla, vile vitu vyote vitakuwa tayari vishaanza kuwa distributed.
Na tayari mshaandika prices kwa wale ambao, maana najua kuna ndugu zangu waga wenyewe wanaangalia hizi kutoka Arusha kule Singida, waga wanazisubiria hizi.
Yes, kwa issue ya prices tutaitangaza baadaye kwa sababu bado tunaendelea kwanza kupokea, kuendelea kwenda kwa masponsa mbalimbali kujua. Kwa hiyo baada ya hapo ndio tunaweza kujua bajeti hii ikae wapi, hiki kikae wapi, kuliko saizi unasema unatoa milioni 10 alafu baadaye unajikuta huna. Inakuwa mtihani kidogo. Kwa hiyo prices zitatolewa, lakini kama ambavyo tunajua kwamba lengo kuu ni nini? Kwa Sababu utasema mbona labda prices imekuwa sio kubwa sana, lakini lengo kuu ni kusaidia wale watoto 200 ili waweze kuwa wazuri na waweze kujiunga hata na sisi kuweza kukimbia.
Exactly.
Kwa hiyo prices zitakuja, lakini kwanza ni kuangalia budget ikoje na kipi kiende wapi, kipi kiende wapi, mambo mengine yatajulikana baadaye.
Ndio. Dr. Mwanaabas, labda kwa kutumia forum hii, na imekuwa ni kasumba wengine wazazi wengi wenye watoto wenye matatizo haya kuwaficha, kuwafungia, yani wale watoto sasa wamekuwa kama sio watoto tena, wamekuwa kama ni watumwa ndani ya nyumba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda kwa kutumia forum hii na hiki ambacho mnakifanya, unadhani kwa wale ambao wana uwezo wa kufika au wale ambao wanataka kuelimika kuhusiana na hili, wanaweza wakafanya nini ili kuweza kuelimika, lakini pia kutumia fursa hii ambayo mnaitafuta kwa ajili ya kusaidia hao watoto wao?
Kwanza wazazi wasifiche hawa watoto. Yaani umeona mtoto amezaliwa na kichwa kikubwa usimfiche, kwa sababu kuna kasumba wanaambiwa mkosi, sijui nini. Kwa hiyo once ameona mtoto ana tatizo, kama ni anakaa mbali, aende hospitali ya karibu, kama yuko Mbeya watamrifaa Mbeya rufaa, atafanyiwa. Kama atahitaji kuja MOI, atasafirishwa kuja MOI. Na kwa elimu nadhani kwa ambao wanafanya kliniki zile kwenye hizi tunaziita antenatal clinic za mama mjamzito, kule wanatoa elimu sana.
Yeah.
Kwa hiyo wamama wahamasike kwenda kliniki on time, ili kule atafanyiwa vipimo kama ultrasound. Lazima ni mama mjamzito yoyote afanyiwe ultrasound. Afanyiwe ultrasound atagundulika mapema, kwa hiyo ataelimishwa mapema. Na ningependa labda kuwaelimisha wanawake wenzangu ambao mtu anajiona ameshafika umri wa kuweza kupata mtoto, waanze tu kumeza vile vidonge, wala havina shida yoyote. Unaweza ukavimung'unya tu kama pipi, havina shida yoyote. Unakunywa ile kama kujiandaa, ili usije ukapata chances kubwa za kupata mtoto mwenye kichwa kikubwa. Kwa hiyo mtu ambaye anataka elimu kubwa sana ataipata hospitali, na especially kwenye zile kliniki za mama, baba na mtoto siku hizi kama inavyoitwa.
Yeah. Na bado mna hizi katika kipindi hiki kabla ya kwenda katika hii marathon, bado mna either some sort of darasa ambazo zinatolewa katika maeneo, yani kwamba ratiba ambayo imewekwa kwa siku maalum kwa ajili ya wakina mama kupata hiyo darasa na vipindi.
Yes. Ndio. Yes. Kwa pale MOI, kwa sababu tuna kliniki ni Jumatano na Ijumaa. Kwa hiyo wamama wote ambao wanawaleta watoto au ni baba amemleta mtoto kabla ya kliniki, kwa mfano Jumatano kliniki yetu huanza saa 6 na Ijumaa kliniki huanza saa 1:30. Kwa siku ya Jumatano mara nyingi ndo huaga ni siku ya masomo. Kwa kabla ya kwenda kliniki wote wanakusanyika. Huaga wodi yetu ya watoto wanaolazwa wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi ni wodi 5. Kwa hiyo wanakutana kule, kuna social welfares na manesi. Kwa hiyo wanawapa elimu. Kwa kila Jumatano kunakuwa kuna elimu pale, wanapewa jinsi ya kuwalea watoto, kama mama anataka tena kupata mtoto mwingine, kwa sababu once ukipata mtoto mwenye kichwa kikubwa chances zipo kubwa kupata tena mtoto wa aina hiyo. Kwa hiyo ndo elimu kubwa sana waga inatolewa kule. Wakija kabla ya kwenda kliniki lazima waende darasani pale kila Jumatano.
Joka,
No.
da runners, nani runners wako wengi sana, lakini katika hawa watu wanaoshiriki hizi mbio influencers ni wengi sana. Wapo watu ambao hata ukiangalia page zao tu mitandao ya kijamii wana watu milioni 2, kuna wengine wana laki na vitu kama hivyo. Labda katika hili au katika hizi marathon ambazo zinafanyika kwa ajili ya contribution, nini mchango wao? Hao hawajatumiwa inavyotakiwa?
Yote yanawezekana kwamba inaweza ikawa hatujawatumia inavyotakiwa au lakini unapopeleka swala lako yeye ataanza kuangalia kwanza hela ikoje, kwa hiyo ataituma tu hivyo, lakini hatachukulia ule uzito. Lakini kwenye hilo swala ambalo umelizungumzia ni swala kweli, kuna clubs nyingi za runners, kuna nini, lakini tunasahau hawa watu ambao hawapo kwenye hayo makundi hayo, kwenye hayo magrupu. Kwa mfano pale pale Muhimbili, Pale pale ndani tuna uwezo wa kuweza kufanya registration point ikawa mule ndani, tukapata vijana wawili au watatu ambao wataweza kuwa kama hawa maashes, yani kuelezea watu kufanya nini au kupata PA kuzunguka, kwa sababu lengo ambalo lipo ni kwamba unajua mtu ambaye tayari anajua marathon huyu sio muhimu sana.
Yeah.
Sisi tunahitaji kuwa na watu wapya, na kwa sababu uzuri mbio yenyewe itafanyikia hospitali. Kwa hiyo tukitumia pia nguvu kubwa pale pale hospitali itaweza kutusaidia pia. Kwa hiyo kweli influencers wapo, lakini hata pia kupitia peji zetu hizi hizi za MOI unakuta mule kuna vitengo vingi, hivyo hivyo vinaweza vikahusika kwa ajili ya kuweza kuvuta watu wengine, ambao watakaweza kuguswa, kuchangia kama hivyo. Unakumbuka ilikuwa issue ya GSM.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mambo kama hayo ambayo kuna watu wengi wanapenda kusaidia, lakini hawajui wapi pa kuzipeleka hizo pesa, hawajui waende kwa nani. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Azam kwa sababu watu wengi wanaitazama. Kwa hiyo kupitia hiyo itatusaidia sasa kuweza kuwafikia watu ambao mtu mwingine kumpata tu ofisini ni ngumu. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza kutusaidia kuweza kupata watu wengi zaidi, na si kupata watu wengi zaidi pia, hata watu ambao watakuwa na ule moyo wa kuweza kuchangia. Achana na hii 35,000 ambayo kila mtu anaweza kuitoa. Kuna mtu mwingine atasema katika watoto 200 basi mimi nitatibia watoto 50, nitatibia watoto 5. Wale ndio watu ambao pia tunaomba taasisi, watu binafsi waweze kufanya hicho kitu.
Maana naamini MOI kuna wateja wengi pale, ni kama garage. Kama hujaenda wewe, ameenda shangazi,
Yeah.
Definitely.
mjomba au amekuja mama. Labda kwa hilo pia, maanake nilikuwa ni wazo tunalifikiria. Nyinyi kama MOI mnaweza mkatumia fursa gani sasa? Maanake najua nimezungumzia tu hawa influencer, lakini wapo mawaziri, wapo wabunge, na najua wao ni sehemu ambayo ni watu ambao ni watunga sheria na wanaelewa haya ambayo yanakabili kwa nyakati tofauti.
Ndio.
Nyinyi mmejitoa kuweza kulianzisha hili, lakini vipi mtawapata? Vipi mtaweza kuwatumia, lakini na wao kama wawakilishi wa wananchi kuweza kusaidia katika kuhamasisha michango kwa ajili ya hii marathon yenu?
Nadhani wakati wameianzisha hii, mkurugenzi wa taasisi Dr. Boniface na Dr. Shabani walifanya kama a talk ambayo ilirushwa kwenye kuna MOI TV nadhani na Instagram na hivyo vitu vingine.
Yeah.
Kuna PRO wetu yule Patrick Mvungi ambaye ndo mara nyingi ana facilitate kama sasa hivi ananiambia yuko Dodoma, kwa nadhani ndio yupo kwenye huo mchakato anaendelea nao.
Yeah. Dr. Mvungi. Yeah.
Yes.
Safi. Joka, tunatakiwa tununue viatu. Maanake nimeona marathon nyingi na hii ni ya hospitali sasa. Kuna wengine nimeona wanakuja kukimbia marathon, lakini una uhakika akimaliza ile marathon lazima atakuwa na matatizo ya mgongo.
Yeah.
Akimaliza hiyo marathon lazima atakuwa anatembea kwa kuchechemea kitaalamu. Na nadhani hili mimi kila nitakapokutana na wewe nitakuwa nakuuliza na nitakuwa nakupigia picha. Watu wanatofautiana uwezo, lakini kiushauri wangekuja wamevaa nini?
Kwanza kabla ya hiyo pia, kwa sababu nini kinachosababisha kupata hayo matatizo? Labda misuli, sijui. Shida ni kwamba Watanzania tuna kasumba moja. Mbio iko kesho, naanza kufanya mazoezi leo. Miili hatujaiandaa. Sawa? Unasema nataka niende nikapendeze nionekane. Umetoka zako kununua kiatu leo, unaenda ukivalia kesho kutwa, hujakifanyia mazoezi. Na tabia moja ni kwamba unaponunua kiatu kikivaa unaona kama kinakutosha, lakini ukishakitembea unaona mbona kinanibana au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo tuna utamaduni ambao si mzuri. Kwanza kwa principles za mazoezi tunasema kabisa kwanza, sportswear zako ambazo unazitumia zisiwe mpya, yaani tayari ushafanyia majaribio nyuma, vimesha kuzoea.
Vishakuzoea kidogo.
Na kama watu wa viatu, kama wewe unavaa 42, basi at least ukavaa 43, kwa sababu unapokimbia miguu huwa inajaa. Kwa hiyo inapojaa, kama kiatu kimebana, kwa mwisho wa siku utajikuta unapata kucha zinang'oka, utapata malengelenge, vitu kama hivyo. Kwa hiyo jambo zuri, tuvae raba nzuri kwa ajili ya kukimbia, tuvae t-shirt ambazo ni breathable au dry fit, sio unavaa cotton Inatunza jasho, utawashwa, vitu kama hivyo. Nguo tuangalie sasa hivi Dar es Salaam kuna joto, sio unajiweka kama unakimbia Mbeya uko wapi, hapana. Umeona? Kwa hiyo tuvae vizuri, tuvae kwa wepesi ili kuweza kusaidia, lakini usiende beyond your limit. Wewe hauna mazoezi, unataka kwenda kilomita 21, utaanza kusumbua ambulance za MOI kuja kukubeba. Kwa hiyo tujiandae kulingana. Kwa mfano tarehe 26 mwezi wa 6 tuna almost mwezi mmoja na nusu, si ndio?
Mwezi mmoja na nusu.
Yes.
Yeah.
Tuanze leo. Lakini huyo anayeanza leo simshauri akimbie 21.
Kweli.
Sawa?
Yeah.
Atakimbia 5, 10. Kwa hiyo pole pole mwili uweze kuzoea,
Anasogea.
Kujiadjust.
lakini ile ya leo kesho unaenda kwenye mbio au unataka kutokelezea, ngoja nikanunue kiki yao nikiweke kama sikukuu niende kukimbia kwenye mbio, pale tutakubeba.
Sasa na ile aerobic, kuna watu wanakuja kwenye aerobic, ule mziki hajawahi kufanya aerobic hata siku moja, anapiga warm up ya nguvu sana.
Sasa
Umeshaona kuna wengine wanashindwa hata kuendelea.
warm up ni nzuri sana, lakini at least uandae mwili kwa dakika 10, 15. Lakini kuna watu unapiga aerobics hajawahi, hajui kwamba hiyo aerobics yenyewe inashtua misuli. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa akitoka kwenye aerobics anaona bora tu amalizie pale pale tu, asubiri wenzake watakaporudi, aende kwenye mstari aseme jamani, na mimi nimekimbia, naombeni
Shughuli imeisha.
Naomba medali yangu.
medali, kwa sababu kashachoka. Kwa hiyo at least afanye mazoezi kidogo kushtua misuli, kuiandaa misuli.
Yeah.
Lakini kabla ya yote, jambo la msingi kabisa, hakikisha wiki 2 au 1 kabla ya mbio, hakikisha unakunywa maji ya kutosha, ulale mapema, yaani saa 7, 8 za kupumzika, kwa sababu inayochoka ni misuli. Sisi hatuwezi kuiona, lakini inayochoka ni misuli. Kwa hiyo maji kama kuna, lazima utasikia umepata sijui muscle cramp. Maji kama hakuna, utasikia vichefuchefu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo maji ndio chakula cha mkimbiaji na kujitunza.
Haya bwana, mimi najuaga kuna watu wanakujaga wanatokea wapi. Dokta, kwa kumalizia, upande wako, nini ambacho nacho cha kuambia watazamaji kwa kumalizia?
Ningependa kuambia watazamaji na Watanzania wote wajitokeze kwa wingi, kwa sababu hiyo ni kama tunafanya sadaka kuwasaidia wale watoto ili waweze kutibiwa, waweze kuishi maisha kama ambayo anaishi mtu ambaye hana tatizo. Cha pili, ningependa kuwaelimisha pia familia nyingi, baba na mama, mashangazi na watu wote ambao wanazunguka, labda mtoto amepatikana mwenye tatizo la kichwa kikubwa, aidha amezaliwa nalo au amelipata baada ya kupata maambukizi, wasimfiche, wasimsakame mama kwamba sisi kwetu hili tatizo hatuna. Baba asile kona, wasaidiane na mama kumtunza yule mtoto, kwa sababu hakuna mama ambaye anatamani azae mtoto ambaye ataconsume muda wake kumlea, anashindwa kufanya kazi zake. Kwa familia in general iwe supportive, mtoto aletwe hospitali mapema ili apate kutibiwa, na wamama wote ambao wanatarajia kupata mtoto, yani waanze kunywa folic acid leo, na pia waanze kliniki mapema ili anapofanyiwa ultrasound iweze kugundulika na mama aweze kuelimishwa vizuri na kuandaliwa kisaikolojia.
Naam, bila shaka umeweza kuyasikia kwa undani kabisa hayo ambayo Dr. Mwanaabas Omary kutoka MOI pamoja na bwana Joshua Kayombo ambaye yeye ni race director wakizungumzia kuelekea maandalizi ya MOI Marathon. Namba zimetolewa. Wewe Mtanzania ambaye unataka contribute chochote kwa ajili ya watoto hawa wenye vichwa vikubwa na migongo waweze kufanyiwa upasuaji na kurudi katika hali zao za kawaida. Hii ni Wednesday Night Live. Tutakutana tena wiki ijayo.